Subiri hapo hapo. Subiri. Kwa waganga waingii na hodi. Unatakiwa uvue viatu hapo hapo ulipo. Unaingia kinyume nyume.
Samahani mganga.
Nishakuelewa tayari. Nishakuelewa.
Mimi nina matatizo mganga.
Najua mwanaume wako ana mwanamke mwingine.
Ndiyo mganga, ndiyo ni kweli.
Na biashara yako haidumu kuanzia sasa, si ndio?
Mganga swa ndiyo.
Nisikilize. Unatakiwa kufanya hili. Naomba uniletee jogoo mwekundu kesho asubuhi. Usipoleta jogoo mwekundu, mambo yako yataenda vibaya na usiwahi kunifuata tena, umesikia?
Sawa mganga, nimekusikia.
Nisikilize. Mzimu inataka kwanza bwage cha kufungulia na ndio tuendelee na hii kazi yetu. Umeelewa?
Ndiyo mganga.
Eka 300.
Sawa.
Mizimu ikikasirika. Umeelewa?
Ndiyo mganga, ndiyo nimekuelewa.
Ikishindikana jambo hilo, lingine ni kwamba nitakupa dawa mbili.
Ndiyo mganga.
Mume wako anapokwenda kuoga, utatia ile dawa kwenye maji. Umeelewa?
Ndiyo mganga.
Na ile biashara yako ya chapati na maragwe unatia kama reko kwenye maharagwe. Umenisikia?
Ndiyo, nimekusikia mganga.
Kamata dawa hii. Hii dawa ndio hiyo utamtilia aoge. Na asijue.
Sawa mganga.
Dawa hii fanya kama nilivyokuambia. Unatia kwenye maharagwe kama unavyotia roiko.
Ndiyo.
Umenisikia?
Ndiyo.
Jambo lingine unatakiwa ukitoka hapa usiongee na mtu yoyote mpaka ufike nyumbani kwako.
Ndiyo mganga.
Na usiwahi kuangalia nyuma. Jambo la pili, unatakiwa kuniwekea 500 hapa. Inuka. Na unatoka kama vile ulivyoingia. Majini kulanga, majini kusanga, mwana shilanga mwanga. Majini kulanga, mwana shilanga, mwana kumwanga mwanga. Natumai dawa ile itafanya kazi.
Bwana wewe, hapo hapo ulipofikia. Afadhali nimekuona, maana yake alikuwa huu mguu waja kwako nyumbani, japokuwa ni mbovu.
Salamu basi hakuna.
Salamu hamna. Kwenye jambo la uzuri hamna salamu kabisa. Ndugu yako katakata watu mapanga huko mtaa wa pili huko. Mimi natoa habari hapa. Wewe ndugu yako ilete mimi shida. Polisi watakuja hapa. Ndugu yako atauliwa ama aache visa vyake hivyo.
Sasa mwenyekiti, haya mambo ulikuwa tuje nyumbani tuongelee.
Vile nilivyokuambia, mkanye ndugu yako. Manake haya mambo yamefika serikalini. Yule atakuja uao huyo black sijui white huyo ndugu yako.
Sawa, wewe fanya hivi. Mimi nitaongea naye, lakini haya mambo ya serikali atoe. Sasa tufanye hivi. Wewe niachie mimi, mimi nitaongea naye leo jioni akija. Sawa mwenyekiti? Uwe na mchana mwema.
Wewe mkanye ndugu yako, mimi nakwambia mkanye ndugu yako hapa.
Haya. Sawa.
Mimi mambo hayo siyataki kabisa.
Hello. Au mfika wapi sasa? Haya, panda bodaboda, kibanda changu hata kiko barabarani. Oh, acha nisimame hapa njiani ndo nitakuona vizuri. Haya, sawa. Nakusubiria. Haya. Hapo hapo wewe. Wenda wataka kukimbia bila kulipa chakula, si ndio? Nitakupiga mimi eh. Hujafundishwa kwenyu wewe. Hey, leta hizo pesa. Pesa ziko wapi? Leta. Leta hizi pesa haraka. Umeziweka wapi? Leta. Haya, siku nyingine ufanye hivyo. Nenda zako. Nenda, usiniangalie mimi. Kaseme na changanya nyote na mamako.
Yaani hivi ninavyokuambia bro, asubuhi ya Mungu, yani mwenyekiti tap kesi ya ndugu yangu.
Mwenyekiti unayemjua mimi?
Mwenyekiti huyu huyu bro.
Ah, kunani?
Kesi huyu ndugu yangu unasikia juzi ankatakata jamaa hapo, kisa sielewi kisa ndemu ama nini.
Black boy.
Black boy huyu ndugu yangu
Da. Ashakata mtu huko.
katakata tena si kesi moja bro, yani watu wa kijiji washamchoka bro.
Sasa
Mimi hata sijui mfanyeje bro.
mimi nakupa ushauri ndugu yangu.
Aha.
Ni bora tumsafirishe Black Boy. Sija kazi lingine tu sasa hivi.
Ah, afadhali nimekuona. Sasa upeleki kulia, upeleki kushoto, nahitaji kodi yangu. Mwezi wa sita sasa hujalipa kodi yangu.
Sasa ngoja mwenye nyumba, hebu tulia, kelele zote za nini?
Utaniambia nini? Sitaki cha kutulia.
Ah, omboe, mbona nasikia mafujo fujo sielewi.
Sikushika mataa wewe.
Tabia gani ya kushikana mataa nyinyi?
Hamna, nilikuwa tunamjulia hali.
Wamjulia hali vipi?
Adai nyumba lile la kuja hili.
Ah, huyu mbona tu kakaangu tu huyo.
Wewe adai rent nyumba yako hutaki kuirekebisha.
Ah, nyinyi nyote ndugu zangu tu.
Hii nyumba hii. Sema mwenye hii nyumba hii. Alafu hii mimi ninalipenda hii. Mvulie hii. Hey, homeboy, mvulie hii.
Sawa.
Ona leta ubishani mwingi, vua hii. Unakuja watu bila hodi wewe. Leta nini hapa? Hapa una ndugu wewe. Una ndugu wewe. Enuka chimba. Enuka. Chimba. Alafu wewe acha kaka kinduli wewe.
Jionea ndugu yangu.
Ah. Hapa palipofikia ndugu yangu.
Hii ndo hali sasa. Yaani toka naambiwa siamini, lakini leo mbele ya macho. Basi wana kile kipanga chake eh.
Do. Sasa huo ushauri niliokupa mimi usiutumie tena, niachie nao mimi mwenyewe.
Hapo hapo tena mwasemaje eti?
Hapo hapo nini? Wewe ndo nini kunipigia mtoto wangu?
Mtoto wako anayekuja kibandani watu alipi pesa nyapia nyapia atakukimbia.
Ana adabu. Wewe unayo hiyo adabu?
Haya,
Ungekuwa na adabu ungekuwa ofisini. Kwa kibanda gani hasa ulichokuwa, kwa chakula gani hasa wewe ulichokuwa nacho kuwa umsimange mtoto wangu nacho?
asipofunzwa adabu. Hamjamfundisha adabu, nitamfundisha mimi ulimwengu nitamfundisha wewe.
Wewe kafundishwa wewe adabu mwanzo.
Ah, tokeni hapa.
Kafundishwa wewe adabu pa.
Bora shalipa.
Sitoki.
Utatoka hapa.
Sitoki.
Ah, watakugandia, gandia basi.
Nitagandia, wewe utaniambia nini?
Kwenda.
Mwangalie.
Kwendeni kwanza na kifaranga cha.
Kwenda wewe, mimi narudi.
Msilete makelele kwa kibanda changu.
Usokuwa na haya wewe, kazi kupiga watoto wa watu.
Mtoto kifaranga.
Saa wako kifaranga yako, mbona ukwenda kuyakarangia ukakwenda wakangia mayai watu wakala hapo.
Haya, katageni huko mbele mbele. No.
Nyo, kama ona kweli zaa wako.
Nenda bwana.
Nenda wewe, mimi narudi.
Ah, uchoki na maana.
Minyoo bure yako.
No.
Twende zetu mwanangu. Koma.
Koma eh.
Mwangalie.
Oh,
Baby ngoja bwana, mbona una haraka hivi bwana?
Nini tena bibi?
Ah, hebu tulia bwana.
Ah, niambie kuna nini?
Una haraka kweli?
Si wajua mtoto alivyo moto lazima.
Kweli.
Eh.
Sasa hebu ngoja nikuulize swali.
Aha.
Ukiingia ndani ya nyumba pale, wataka uanze chakula, maji ya kuoga ama mimi mwenyewe?
Mhm. Kwa ninavyokuona hata maji ya kuoga yeke kando, twende zetu.
Baby jamani, waniua mimi.
Ah. Si wajua.
Ah, jamani wewe.
Kwanza unikumbushe hapo hapo juzi huyo mama kibanda aliokuwa na udarai na sura yake kale marago yake kupika hajui hata jite mama kibanda anipigia mwanangu juzi.
Eh. Eh. Yule pale. Eh. Alafu ukamfanya nini?
Hey. Swaiba nilimpasha nilimpaka hakuamini, mwisho abakia toa yale mato kama aliokwenda kufumaniwa. Nilimsikia nilimkomesha na mpaka vizuri, naambia koma na mwanangu, kama kweli wanakupiga mtoto mali nitaka nkeleba usai wa kwako, sio kunipigia wangu
We? Ah,
Tena
apige
nakuaminia shosti.
ninavyokujua mama wewe.
wewe nzuri.
Habari zenu. Poa.
Songe.
Kunani?
Kunani kwani?
Nachoka. Shoga uko nilikotoka. Ah, si kwema.
Na mpaka ulipotoka kuja kaka hapa, nikajua hapa hakuna usalama, hatupati madogo
Makubwa huko
Kubwa yapi
yana nafuu,
makubwa.
hayo?
si madogo
Yaani mama acha kutuchelewesha. Si tuambie kunani?
Msikie huyu.
au tuchelewesha.
Au niloyaona balaa
Tukaru juu juu.
Yapi hayo?
balaa.
Je, si madogo?
Makubwa na nafuu. Mumeo shosti, mumeo.
Mume wangu mimi ana nini tena?
Mumeo.
Ana nini tena?
Simjui.
Si madogo.
Makubwa na nafuu.
Mume wangu huyu huyu ana nini tena? Hasani huyu.
Ah, we, yuetwaje?
Kwani kuna na Huseni? Una na Huseni?
Niambie.
Ah, mumeo na kidanga chengine.
Ana nini mume wangu? Hasani unamfanyia hivi mimi?
Hujapata umbea.
Halo. Hebu twendeni.
Ningekuwa mimi ningekuwa shatimuka mbio.
Twendeni, twendeni mashosti.
Mwamjua, mwamjua.
Tutamjulia.
Mwachelewa, mwachelewa.
Twendeni huko huko.
Wewe nifungieni mlango.
Oye, chenji yangu bwana.
Chenji sishakupa.
Wewe nipe chenji yangu.
Wataka chenji gani ingine?
Wewe umenipa chenji sana. Acha kelele, nipe chenji.
Tena angalia hata usiniletee zako, sawa?
Ah, nipe chenji yangu bwana.
Mimi nishakupa chenji yako, nishakupa chenji yako.
Wacha makelele.
Angalia vizuri kwa mifuko yako.
Ah, mimi sina pesa bwana, nipe chenji yangu.
Umpoteza nini? Wewe acha wazimu, usiniletee wazimu wako, sawa?
Ah, nipe chenji yangu bwana.
Wewe nishakupa pesa yako. Angalia, tulia tena hata usiniletee mambo zako.
Oya bro, nipe pesa yangu.
Nishakupa chenji yako wewe.
Wewe nipe chenji wewe.
Wataka chenji gani nyingine tena? Wataka kunikoroga.
Ah, nipe
Wewe kuponzi wa watu wewe. Siku nyingine sufuria nitakupiga nayo ndo. Wewe msendeleko wewe. Mwangalie. Nitakutoboa jicho siku nyingine. Arejea tena kwa mdume sana.
toka Kuja hapa, kuja.
Toka huko nje. Huu mlango wati wenyewe.
Kumbe ni huyu. Ni huyu.
Wewe ndo nasikia tu kuna Hasani.
Wasikia nini na kitu shaambiwa wewe kimeonekana, wasikia nini wewe nawe mbona utakunlet down?
Si ndo huyu?
Kama si huyu nani? Mbona na wewe watakunipeleka mbele?
Nini? Hasani nani? Hasani mume wangu.
Hasani ule
Yule kakuona naye, yule kakuona naye.
Ungemfunga kamba ukamweka ndani ya nyumba, umenisikia?
Dada una haya wewe. Wala hujui vibaya
Ulivyokukomaa kama mti mkavu. Muone.
Na bado.
Hapa kinyago cha mpapure. Muone
Unakwenda kosa haya. Mwangalia alivyokwenda kondeana. Kambi ana ugonjwa ukambi.
Ah, na ukimwi huyu naona.